Ripoti ndio hiyo anaikabidhiwa Mheshimiwa Rais. Tumpongeze anapo.
Siku moja tu baada ya mchakato wa ukusanyaji saini milioni 1 kuhairishwa, runinga ya K24 imebaini utata kuhusu uteuzi wa kamati ya kitaifa inayoratibu shughuli hii, huku ukosefu wa mpango ya jinsi saini hizo za kusanyiwa ukiwa kati ya maswala yanayoleta tashwishi. Inadaiwa kundi linaloongozwa na Rais Uhuru Kenyatta halikuridhishwa na uwakilishi wa kamati ya awali chini ya mbunge wa zamani Dennis Waweru na kiranja wachache Junet Mohamed kwa madai kuwa iliegemea sana upande wa Raila. Sasa wanachama zaidi wameteuliwa chini ya kamati hii inayojumuisha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kisii, Janet Ongera na Sara Kilemi. Walioteuliwa ni Oduor Ong'wen, Nancy Gitau, wakili Tom Macharia, Profesa Ben Sihanya, Faith Waigwa, Daktari Ken Nyakundi, Profesa Lawrence Gumbe, Profesa Isaiah Kindiki na Stephen Mwafochi. Ni shughuli ambayo pia ilisitishwa kutokana na kuchelewa kuchapishwa kwa mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020 ambao rais hakuwa ameusoma, mbali na dosari kadhaa zilizonakiliwa kwenye mswada huo. Tayari kamati ya bunge inayopiga msasa sheria mbalimbali inaelekea Mombasa kudurusu mswada huo. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi ni kati ya viongozi ambao wamechangamkia suala la kuahirishwa kwa zoezi hilo, akisema itatoa muda mwafaka wa kusikizwa kwa maoni ya Wakenya wengine.
Is for the 2010 Constitution. You remember the threshold was about 70% acceptance of the new constitution. So my wish is that we should, at the very worst, retain that 70% acceptance, but if we quickly work on the contentious issues, we can quickly have an acceptance of even maybe 80%.
Bado mchakato wa BBI unaendelea. Hiyo ilikuwa tu kidogo ili tusiwe na mushkin, kila Mkenya aingie katika basi moja. Kumbuka naibu wa rais amekuwa wengine wakiona ni kama anaweza ongoza yule mlengo wa kusema la, lakini amesema hata yeye anataka kila mtu aweze kuunga mkono BBI.
Tayari Rais na Raila wametwika makamishna na magavana 47 jukumu la kuwateua wawakilishi wawili watakaosimamia mpango ya uvumishaji BBI hadi kwenye vijiji mbalimbali. Wapangaji wao wa mikakati wamegawa nchini kwa maeneo 14 yatakayojumuisha kati ya kaunti moja hadi nne ili kuhairisha shughuli hii. Maeneo hayo yatakuwa na waratibu ambao watakuwa chini ya kamati simamizi ya kitaifa. Angela Cheror, K24, saa moja.